William Ruto, haya ni mashambulizi. Umeshambuliwa, umeshambuliwa, na nilikwambia hii timing bado, mambo bado itakuwa worse than this. Leo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa mahali na umati wa watu ukisema one term. Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i alikuwa na umati mwingine kwingine, watu wakisema one term. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa na umati mwingine wa watu wengi sana wakisema one term. Ulikuwa unafikiria Sifuna ni mchezo? Ulikuwa unafikiria Sifuna ni marende, ni kijana hapa anazungumza tu? For the first time a young leader, very composed, structured, organized, amepull crowd kubwa sana yenye imeshinda hata our the united opposition. A big crowd of young Gen Zs umewaona kwa macho yako, na mbona ku take time hiyo mkutano ikamilike? Unajua mkutano ingeshikana mpaka Nairobi sababu watu wengine walikuwa njiani kuja kumuona Sifuna nao wabunge wake wote akina Anthony Kibagendi, akina Caleb Amisi, Babu Owino, viongozi wengi sana nimeona kule Mawathe. Sasa wewe unakuja hapo unasema eti uko ni two term president. Two term unaongea one ama unaongea kwa ground? Ground ni one term. That's the truth. Leo tena nimeona issue nyingine, maaskari wanatoroka bwana, umati wa watu. Acha nikwambie, ulikuwa unamuogopa Raila Odinga William, najua utaona crowd double double kuliko ile ya Raila Odinga. Kwa nini? Kuna watu wanauliza Raila Odinga alikufa namna gani? Kuna wengine wanakuja, mbona mnafuruga kijana ya Raila ambaye ni Sifuna? Wengine, mbona mnatesa Winnie Odinga mtoto ya Raila? So, alafu kuna watu walisema mliua maGen Z, mlikandamiza wananchi, biashara haifanyi kazi, no employment, no jobs, SHA is not working, education funding model is not working, no capitation to schools. Hiyo chuki yote wananchi wameweka pamoja, wanasema wewe utatumia tear gas, sitaisha. Imeanza na Kitengela, lakini kwa debe maandamano itakuwa Ruto aende nyumbani. Acha nikwambie hapa, ninaongea kama Ndruchi, tofauti ya kura utapata 2022 itakuwa kura karibu milioni 6 tofauti, for the first time in Kenya. Na nimeongea sababu najua chenye nasema. Wakalenjini wenzako, mandugu zetu kutoka Kalenjin land, ni ila wawaambiangi wengi wenye nimepata kwa uwanja hapa wanasema ah, huyu mtu wetu ametufeli, ametuangusha, ametuangusha, Ndruche ametuangusha. Na mimi nawaambia ungana na Wakenya wengine, sababu hii kiti ni ya wananchi, ndio kuamua. So finally, na kwa nini nimekubaliana na wao? Sababu wakati wa maandamano ya Finance Bill 2024 wao ndio walijitokeza wengi sana. Uliona venye walifanya Eldoret, uliona venye walifanya Kericho, uliona venye walifanya Bomet. Sasa hapa mahali tunaenda uchaguzi, hiyo ndio reality. So Ruto, you are still banking akina Oburu Odinga. Subiri nitaleta hiyo episode nyingine. Oburu Odinga. Oburu, nimekuja hapa kukushauri kama Ndruche, mdadisi wa kisiasa, mchanganuzi kwa mambo ya kisiasa, vile vile kijana anafanya research yenye kupractical kwa ground, na ninakuja kuiongea hapa. Oburu, wachana story unaendelesha hapa, go home and relax. Hiyo kiti yako ya senator maliza pole pole, uende uka relax. You are going to use a lot of money, wasting money on the ground. Now you are going to catch empty. You receive empty, nothing, hollow. Stop wasting time around. Ruto is rejected in Kenya. Simple. Chenye nimeona pale Kitengela, na hii ni mwanzo tu, ilianza pale Busia, imekuja hapa Kitengela. Mkutano ikifanyika Nairobi, Oburu, utapata mahali utakanyaga. Leo nimeona Sifuna na Babu Owino wanaweza simamisha Kenya, na mnafikiria ni mchezo hapo. Msidanganywe na hao mabloggers wawili watatu hapa kuwadanganya uongo tu. Ground imeshift. The spirit of Raila Odinga is not in you, Oburu. It is in Sifuna na Babu Owino. Raila has been defiant all through. Raila amekuwa popular in Kenya Kupitia maandamano, si kanisa. Oburu, hao wachache wanakudanganya kwa sababu wanakula kwa serikali, na wewe ni mzee wa heshima. Utazeeka, utaenda nyumbani ikiwa uko unpopular like Ruto. If I were your advisor, change your tactics, change the approach, retire a peaceful guy, a peaceful gentleman, a peaceful man. Hiyo route umetake hapo, vijana watakukanyaga kukanyaga. Nakwambia ile kitu nimeona Kitengela mimi na macho yangu, utaona. Subiri the next episode, nakuja. Mimi Andrew Ruche ni msema kweli kwa mambo ya kisiasa. And if you want to confirm this, I am using one single example ya Oscar Sudi. Oscar Sudi amecome to agree with me. Ameagree na mimi. Angalia kwa hiyo article ya Oscar Sudi. Ile kitu nimeshinda nikiuelezea Oburu Odinga, nikielezea nani William Ruto, nimeelezea watu wa one term, nini wa two term waweze kuelewa na wataki kusikia. Oscar Sudi has confirmed what actually has vindicated me. Acha niwapatie example muelewe. Sudi amesema Sifuna ameenda na wafuasi wa ODM. Wewe Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na timu mnasema mpewe kiti ya deputy president na William Ruto, mupate kiti ya running mate deputy president ahead of 2027. Hiyo kiti yenye haiko bado mnaendelea kuitafuta. Swali ni mnapewa kiti ya deputy president na kura ngapi? Na Sifuna ameenda na wafuasi wote wa ODM. Unajua kwa nini Oscar Sudi anaongea hiyo? Acha niwachanue hapa muweze kuelewa siasa. Na hiyo ndio kitu nawaambia kila wakati. Ruto knows very well in his conscience. Na Oscar Sudi akiongea huyo ni Ruto. Ruto knows very well ile pesa yote mnamobilizia watu wa ODM ni pesa za Ruto. Ruto knows then if minus money, mkikosa kupewa pesa to mobilize ODM, hamuna wafuasi. Kumaanisha wale wafuasi wachache wenye wanakuanga pale na Oburu Odinga na wengine ni wakulipwa pesa. So Oscar Sudi is very clear that nyinyi mnaendelea kuongea mambo ya deputy president position, ili hali Sifuna mwenye alipi wafuasi hata ndururu, mwenye wafuasi wanamfuata, organic crowds zinafuata Sifuna wa ODM, alafu mnakuja kuitisha kiti ya deputy president. Anauliza, mko na akili kweli nyinyi? Watu wanaulizwa kama mko na akili ni Oburu Odinga, Junet, Gladys Wanga, kina Simba Arati. Na nimeona Simba Arati ameenda chini ya miti. Ameenda mafichoni kidogo. So Sifuna ako na organic crowds inamfuata ya ODM. Na nyinyi mko hapo mnaitisha kiti ya deputy president. Sudi amewaambia hamuna wafuasi wa ODM. It is confirmed. Sifuna ameenda na wafuasi wa ODM wote. So kama hamwezi elewa Sifuna venye anasema, mimi kama Andrew Ruche nimekuja kuelaboratea hiyo kitu. I've come to elaborate for you to understand what they are saying is they are spending a lot of money kupatia Oburu Odinga na wale viongozi wenye wamebaki kwa ODM in the name of broad-based government, sababu wanajua wameumia na pesa wanawapatia kila siku kumobilize watu wa ODM. It means you can't sustain support for ODM if you are not funded. That's why Oscar Sudi is very clear. Wafuasi wote wa ODM wameenda kwa Sifuna. Kama muelewi, elewa saa hii. Hiyo ndio vitu nimekuwa nikianalyze kutoka hapa nyuma kuhusu Sifuna na ODM. Na Sudi amekuja kuconfirm what I'm saying as Andrew Ruche. So get it right. Even Ruto feels kuwa hana support ya Wajaluo. That is the truth of the matter.